Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu anayoishi, Mungu asiyebadilika. Ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, ikiwa tena ni mwezi wa mwisho, maana tukisema 12 12 ndivyo tunasema siku ya leo. Ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuiona tarehe hizi na kuifikia siku ya leo au kuifikia saa hii. Maana kuna wengi tayari wamebadilisha majina yao, wamekisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ila sio hao tu, kuna wengine nao wako katika koma. Kuna wengine ambao wanalalia vitanda muda na siku wanapumulia katika mipira. Wengine hawajitikise, wengine hawawezi kusema. Kwa nini mimi ambao ninaweza kusema nisimwambie Mungu asante, nisiseme nikamwambia Mungu hakika wewe mkono wako ni mkuu? Nikatafakari kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu hadi tarehe hizi 12 mwezi wa 12, ni safari kubwa, ni safari kubwa. Tumeona mengi, tumepita katika changamoto nyingi, lakini Mungu aliendelea kutupigania, tuliendelea kuona mkono wake. Ni kweli wengi tulipoteza ndugu, marafiki, familia, ni mambo mengi tumeyaona. Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Mungu ana makusudi ya mimi na wewe, ambao kuna ambao mambo bado hujayakamilisha. Inawezekana bado haujakamilisha safari au nyumba yako ya mbinguni haujaikamilisha, na ndio maana Mungu ana makusudi yako na mimi, ili twende utengeneza basi safari yetu ya kuelekea mbinguni. Mtoto wa Mungu, katika maandalizi ya kuvuka katika mwaka 2023, najua Mungu anatuwazia mema, na siwe na hofu. Inawezekana uko katika magumu, inawezekana ni mgonjwa, lakini nakwambia kwamba mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Mungu, atakuvukisha salama. Haleluya. Twende tumwambie Mungu, mkono wako ni mkuu sana. Tumwambie asante, ni umeifanya tukaione siku ya leo.
Huo mkono wako ni mkuu sana wewe, Mungu, Mungu, unatosha.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, kweli Baba, mkono wako ni mkuu sana, unatosha Jehova Jire. Na ndio maana tumeelewa mimi pamoja na msikilizaji wangu, kama wewe unatosha na mkono wako una nguvu, ni mkuu sana. Tunasema asante kwa ulinzi wako. Asante Bwana katika safari ya kuanzia mwezi wa kwanza hadi tarehe hizi 12 mwezi wa 12. Maana tumeona ukitupigania, haijaisha tumepita katika changamoto, katika shida na tabu, lakini Mungu haujatuachilia kamwe. Asante kwa kutufikisha saa hii. Asante Baba, ni umefanya. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, kuna wengi walitamani kuifikia saa hii, kuna wengi walitamani kufikia tarehe hizi, lakini hakuwezekana. Wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini au tuseme nini Bwana? Tumeelewa ni kwa fadhili zako, maana sio cheo tungetumia, maana sio fedha tungetumia, wala sio mamlaka, wala sio akili, ila ni kwa neema tu na fadhili zako Mungu wetu naoishi. Mkono wako na nguvu Jehova Jire, Adonai Shaddai. Tunasema asante Bwana, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako unatosha. Na ndio maana tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, ili tuilete mioyo yetu, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba utupeleleze, utuoshe, peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, Tazama mitazamo yetu, kuwajibika kwetu, uweze kuangalia Bwana, ukatuoshe, ututakase, utusafishe, ili tuje mbele zako bila lawama. Asante Bwana Yesu, na ndio maana ninakuja mbele zako na uleta moyo wangu binafsi. Naomba Bwana Yesu kwa ajili ya huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama kama nimeajibika, kama ungetamani ungetaka niajibike. Tazama fikiria zangu, mawazo yangu, matendo yangu. Unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Unajua kulala kwangu na kusimama kwangu. Fikiria zangu nazifahamu. Umenifahamu kabla sijazaliwa. Na ndio maana angalia Bwana, na ukikuta upungufu wote naomba nirekebishe, na useme nami unifundishe, unioshe na unitakase. Ninaoliomba kwako na thamani moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako katika muda na saa hii bila lawama, ili shetani asipate neno lolote kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa utakaso wako, asante kwa kibali hiki. Basi nijaze uwepo wako Roho Mtakatifu, niongoze, nireweshe kwa Roho wako bila kipimo Bwana Yesu. Asante kwa kuko mahali hapa na kusihi, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni hapa duniani. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isiwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako na kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Ndiye asante kwa kuweza utuhurumia na kuhurumia kila mmoja msikilizaji wangu na kumuosha na kumtakasa na kumsafisha. Basi niko mbele zako Bwana, sio kwa ajili mimi nionekane na wala sio kwa ajili ya mazoezi, ili ni kwa ajili wewe uongezeke, uonekane katika neno lako, nami na uonekane katika neno lako, na ni tena ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi ninakusihi, naomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo tu. Naomba nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Bwana Yesu, ninakusihi, karibu ukajifiche ndani yangu, ufanye huduma yako kama vile umekusudia kufanya siku ya leo. Na muda na saa nakusifu kwa moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo muongeze imani, muongeze ukupenda zaidi, umuongeze kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante Bwana Yesu, na umsaidie kwenda utafakari katika maandalizi ya kumaliza mwaka na kuingia katika mwaka mpya. Basi kwa kuwa uko mahali hapa, Roho wako awe juu ya kila mmoja msikilizaji wangu, akazungumze naye, akaseme naye, achia mwangaza na wingu ifunike mahali hapa, malaika wako wa mahali wako mahali hapa. Nawe Yesu, karibu kazungumze na watoto wako. Na muda na saa hii, kwa kuwa uko mahali hapa, ninafunga mamlaka yote ya ule mwovu shetani. Ibilisi, ukasikia muda na saa hii, hauna mamlaka, hauna uwezo wala ujanja wa kutumia wa utawala wako wote. Muda na saa hii imefungwa, maana una uwezo wa kuizuri baada ya maombi wala kumzumu msikilizaji wangu, kwa kuwa umenyang'anywa rikasaka rikasaka rikasaka, umenyang'anywa uwezo na mamlaka kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu wako uko mahali hapa, uweze kuzungumza na watoto wako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye imempendeza kunipa muda huyu na saa hii ili niweze kuzungumza na wewe. Ujumbe wa leo unakuja kukusaidia tena wewe ambaye unaendelea unakata tamaa, unaendelea kujiuliza, mbona ninaomba Mungu nasikia maombi yangu, mbona mateso na majaribu ni mengi, mashambulio ni mengi. Unasema unaona kwamba Mungu amekutupa. Kuna ambao muda na sasa wamekata tamaa, wanasema kwamba mwaka huyu sitaumaliza, maana woga imetawala. Lakini nataka nikwambie Mungu yuko mahali hapa iweze kusaidia.
Unakubali. Kwa nini unabaki unanungunika? Kwa nini umekuona kwamba Mungu amekuacha? Ila leo nakwambia kwamba Mungu hajakuacha kamwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu tutapoweza usimamia, itapotusaidia. Natoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 40. Ninasoma mstari wa 27 hadi wa 29. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Enyi watu wa Israeli, wazawa wa Yakobo, kwa nini munalalamika na kusema, Mwenyezi Mungu hatujali sisi, Mungu wetu ajali haki yetu? Je, nyinyi bado hamjui? Je, hamujapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele. Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Yeye afifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Maarifa yake hayachunguziki. Yeye huwapa uwezo walio wafifu, wanyonge kuwapa nguvu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ninamtukuza Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kuleta neno hili wakati tunaendelea kuomba kibali cha kurudisha yale yote ambaye tumenyang'anywa, muovu ambaye ametunyang'anya miaka yetu iliyoliwa na nzige. Umeteseka miaka kadhalika, lakini nilisema ni wakati wa kumwambia Mungu, miaka yangu iliyoliwa na nzige naomba ikarudishiwe. Kila alichokimeza Ibilisi, maisha yangu aliyomeza lazima yatapike. Baraka zangu alizozimeza ni lazima zitowe nje tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana yake wana wa Israeli na wenyewe walilalamika kama Mungu hawajali tena, Mungu hawafikirie tena, maana hawaangalie tena, maana hawasaidie tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa, mtoto wa Mungu. Inawezekana mahali ulipo na wewe kuna wakati unaona kwamba Mungu unaomba kabisa, unajitoa, unajiachilia, kila kinachoombwa na kanisa unakifanya, lakini unaona kwamba kuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Unaolifanya unaona kwamba haliende, unaoliomba halijibiwe. Unaona kwamba na unafika wakati unaanza kunalalamika. Na wengi kwanza wamemwacha Mungu, wameanza kusogelea mizizi, wameanza kwenda kutegemea waganga wa kienyeji, kwa sababu wameona kwamba je, mbona Mungu wetu, mbona huyu Mungu hanisikie? Wengine wanasema kwamba je, ninaomba vibaya? Ninaomba vibaya au? Na maswali mengi kadhalika ambayo wengi wanazidi kujiuliza. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Hayo hayo ndiyo aliyowapata na wana wa Israeli. Waliendelea na wenyewe kujiuliza hivyo hivyo, kusema kwamba na kulalamika na kufikira, na kusema kwamba Mungu hawajali. Lakini ndio maana akauliza kupitia nabii Isaya akasema, je, katika neno hili, je, hamujapata kusikia kwamba Mungu ndio muumba wa kila kitu kilio duniani? Mungu ndio muumba wa kila kitu kilio duniani. Ndio muumba wa kila kitu kilio duniani. Ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Akaanza sasa ikiwa Mungu ndio muumba wa kila kitu kilio duniani, ni kama angesema, kwa nini munalia? Kwa nini mnatoa machozi? Kwa nini mnafikiri kwamba Mungu amewawacha? Mungu hajawaacha kamwe. Mungu hajawaacha kamwe.
Ni kama angesema Mungu anasikia kilio chenu, anasikia maombi ya ukweli. Maombi ambayo Mungu anasikie ni maombi ya mwenye dhambi, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Nabii Isaya 59 ule mstari wa kwanza hadi wa pili, nasema kwamba mnafikiri kwamba mkono wa Bwana ni mfupi ili usiweze kutenda. Mkono wa Bwana ni mfupi ili usiweze kutenda, au masikio ya Bwana ni viziwe ili asiweze kuwasikia. Lakini uovu, maana uovu, dhambi, uovu, mazoezi ya dhambi, uovu, na ndio umesababisha Mungu asiweze kuwasikia hata mkiomba kwa wingi. Maana hiyo hiyo Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 15 na anasema mtaomba kwa wingi, mtainua mikono juu, lakini Mungu hajasikia, hajasikia kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi. Hilo ndilo litasababisha Mungu asiweze kusikia maombi yetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini ikiwa moyo wako haukuhukumu, hakika Mungu anasikia maombi yako. Haijalisha yeye hakawie wala hawai. Subiria saa yake, subiria muda wake, na ukifika utaona siku ya kutawaliwa. Haleluya. Usiangalie ambayo unayapitia. Ni kweli baba, ni kweli binti, ni kweli mama, umekata tamaa, unalia na inaonekana kweli unalia kwa sababu nateseka. Kuna ambao wanalia, umemaliza muda kadhalika hujapata mtoto, unaitwa tasa, unasingiziwa, wanakuambia, unasikia wanasema ufukuzwe, lakini angalia imani yako. Ninakwambia angalia imani yako, endelea kuomba. Na tena nilisema mwaka huu, mwezi huu wa 12 ni mwezi wa kurudisha kile kilicholiwa na nzige, miaka yako iliyoliwa na nzige. Inawezekana mwaka ulikuwa wa taabu, mwaka wa machozi, umepromosha mimba mara miezi kadhalika, mara tatu, mara nne, mara tano. Ni mambo mengi yametendeka, lakini mwaka ujayo ni mwaka wa furaha, ni mwaka kumwambia Mungu asante. Mungu atakutendea makubwa. Unakubali kumwambia Mungu, huyu mwaka wa mwaka 2023 ndio mwaka wangu, ni mwaka wa kurudishiwa yale yote ambayo nimepoteza mwaka 2022 ni kurudishiwa. Na ndio maana Mungu akasema, neno la Mungu linatuelekeza na tuambia yeye ndiye Mungu. Je, hamjapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele. Maana yake hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo isipokuwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndiye Mungu peke yake, na leo ndio Mungu anayotawala. Inawezekana baada hujajua, huyu ndiye Mungu aliyotupenda, akatupa mkombozi, akatupa mkombozi, mkombozi wa ulimwenguni, Yesu Kristo. Jina liyo juu ya majina yote, jina yenye nguvu. Ndugu yangu, jina hili sijui, inawezekana baada hujaelewa, likitajwa magonjwa yanapona, vipofu vinaona, viziwi vinasikia, virema vinasimama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, magonjwa yanatoweka, vivimbe vinatoweka, maradhi yanatoweka kwa mamlaka limo katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana. Ninaomba mwaka huu mwambie Yesu, natamani mwaka usimalizike bila ukufahamu, bila ukujua, bila ukutambua. Naye anatuitia, anasema njooni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitawarehemu. Mungu anahitaji kusaidia baba, kaka, wewe ambao umeteseka na mizigo, usikubali kuvuka na mizigo hiyo katika mwaka wa 2023. Naomba mwambie Mungu akusaidie. Inawezekana ni mizigo ya dhambi, inawezekana ni mizigo ya ulevi, inawezekana ni mizigo ya hasira, inawezekana ni mizigo ya uzinzi, usharati. Hakuna amani ndani ya ndoa yako. Nilifundisha nikasema, wewe hujaelewa ndoa ya amani na furaha.
Ndoa iliyo na amani na furaha, lakini mwaka mzima umemalizika bila amani. Ni matusi tu, ni kutukanana na mume wako, hakuna kuelewana, hakuna kuelewana na watoto wako, hakuna kuelewana na wafanyakazi kazini. Unaona kwamba ni magumu, unaona kama ulimwengu umekuangukia, lakini nataka katika mwezi huu kabla hujamalizika, tengeneza maisha yako ili uvuke ukikuwa mtu mwingine, siye yule. Inawezekana ulikuwa wengine unaonea, unawaangamiza kwa sababu ya cheo uko nacho, wewe baba, wewe mama, majivuno, kiburi kinachosababishwa na cheo uko nacho, kinachosababishwa na utaji uko nao, na fedha uko nazo, baba, wewe mama. Ni wakati wa kubadilika. Duniani tumekuja mikono tupu. Duniani tumekuja mikono tupu, na tutarudia na mikono tupu. Tumia mali uko nayo kwa kutenda mema, kwa kuwasaidia wayatima, kwa kuwasaidia wajane, kuwasaidia wamaskini wanahitaji msaada. Kama haujui, pitia kwa watumishi wa Mungu, watakusaidia, watakuelekeza, watakupa ushauri. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana yake tunapoendelea kulalamika, tunalia, tunatoa machozi kama Wanaisraeli walikuwa nasema, kwa nini Mungu? Lakini leo nakuuliza, kwa nini unalalamika? Munalalamika, mnasema Mungu hatujali tena, Mungu hatufikirie. Unalalamika, mbona magonjwa tunaenda kuungua, mbona tunaomba, mbona tunatoa sadaka, lakini mateso ni mengi, matatizo ni mengi, tabu ni nyingi. Mungu hajakuacha kamwe. Ikiwa umesimama imara, nataka nikwambie Mungu hajakuacha kamwe. Mungu anajua tabu lako, Mungu anajua magonjwa yako, Mungu anajua shida lako, lakini anachokiomba, anaomba kwako uwe na moyo wa uvumilivu, uwe na moyo wa utulivu. Naomba ukatafakari, mtoto wa Mungu, mimi na wewe, safari ya kuanzia mwezi wa kwanza hadi tarehe 12 mwezi wa 12, ni wangapi tumeona tumewasindikiza? Ni wangapi wamepoteza maisha? Ni wangapi wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu? Mimi nimetoa nini kwa Mungu? Niwe leo nikuwe napumua, wewe umetoa nini? Haijalishi umepita katika magonjwa, umepita umeungua mara nyingi, lakini umepona, umeenda hospitalini, umetibiwa, umelala, kuna ambao wamelazwa, umelazwa mtoto wako, ndugu yako, mke wako, mume wako, rafiki yako, lakini mkarudia nyumbani mkiwa hai. Tafakari, wangapi walienda wakalala wakilalia mahali pale leo tumelilalia, kitanda kile kile umekilalia, lakini hawakutoka. Wakabadilisha majina hapo hapo, wakiitwa marehemu kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza hadi tarehe 12. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Huku unafanya nini kwa kumwambia asante? Nilisema unaweza kujitoa huyu mwezi wa 12 usipite. Mwambie Mungu asante. Tafakari safari wa mwaka mzima, mahala ambapo umepungukiwa, mahali ambapo umefanikiwa, umwambie Mungu asante. Mahali ambapo umepungukiwa, mahali ambapo hakuna kibali, na uombe kibali, maana nilisema huyu ni mwezi wa kurudisha, yafufue yale ambayo yameliwa na nzige. Baraka zako, baraka zako, huduma yako, utumishi wako, mwambie Yesu, huu ni mwaka wangu, mwaka wa 2023. Hatutaki tukue kama vile tulivyokuwa. Tunatamani kusonga mbele, tunatamani kusonga mbele, kuweka hatua nyingine mbele. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali, unalia, miaka yangu imeisha, sijaolewa, sijaolewa, hakuna hata wa kuniuliza, hakuna hata wa kuniuliza. Ninaomba lakini naona maisha yangu yamehangaika. Kuna miaka, ni miaka mingapi ambayo imepita hujaolewa? Mungu haishiwe, hafifiwe, maana maandiko yanasema kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, haishiwe na nguvu. Anawarudishia nguvu, anawasaidia wanyonge, wanyonge, anaongezea nguvu waliofifiwa na nguvu, walioishiwa na nguvu. Kwa nini unasema kwamba miaka yangu inaishi? Ni nani anayehesabu miaka? Ni nani anayejua? Ni nani aliyo na uwezo? Yeye muamini Mungu atatenda. Endelea kusimama imara, Usipotikisika, uanze kutegemea waganga wa kienyeji, wende utafuta mizizi. Wengi ninasema kila mara ninakukumbusha, kuna wengi wakiomba anaona kwamba sijafanikiwa, anaanza kutegemea waganga wa kienyeji. Unajipasulia njia, unajipasulia njia na utateseka. Wengi wana mateso, wengi wana mashambulizi kwa sababu walijifungulia njia wenyewe, walijifungulia njia. Walienda kuolewa, lakini siyo kama Mungu aliyokuwa ameandalia, na mateso imekuwa mateso, tabu imekuwa tabu, na wanalia. Ulitegemea mganga wa kienyeji, kubali kumtegemea Yesu wa Nazareti. Ili Yesu wa Nazareti mupe maisha yako, mupe mwaka wa 2023. Mwambie Yesu, natamani nitembee na wewe, natamani nikujue, na ukimjua atakupa malaika, malaika mkuu, naye ataendea pamoja na wewe, ataendea ukulinda ukitembea. Yeye malaika wa Mungu yuko tayari kuwalinda wa mcha Mungu, yuko tayari kuwalinda. Anatembea mbele na nyuma. Mbele unapokwenda mbele, yuko pamoja na wewe. Unaporudia nyuma, anatembea pamoja na wewe. Ukiwa upande, anatembea pamoja na wewe. Kila kuta anakulinda. Amepewa ukulinda, amepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu wa kukulinda, kwa kukulinda. Wewe ambaye umekubali kumpa maisha Yesu, wewe ambaye umekubali Yesu, leo unakubali Yesu ambaye ana mamlaka, ambaye ana nguvu, ambaye aishiwe na nguvu. Kubali kumpa Yesu maisha, kubali kubadilika mwezi huyu wa 12, ili usivuke mwezi wa 10, mwaka wa 2023 ukiwa vile ulivyokuwa. Mtoto wa Mungu, umeteseka sana, umeteseka na ulevi kijana, umeteseka na uzinzi, umeteseka na usherati, umeteseka na kulalamika, machozi, magonjwa. Mwaka umekuwa ni mwaka wa magonjwa tu. Unapopata uchumi, uchumi wote unamalizika kwa magonjwa. Kila mwezi ni hospitalini, kila muda ni hospitalini. Mwambie Mwenyezi Mungu, natamani mwaka ujayo isiwe kama mwaka huu. Omba kibali, anza kuomba kibali. Rudisha miaka yako iliyoliwa na nzige, rudisha miezi yako iliyoliwa na nzige. Unatamani kazi, unatamani kuoa, unatamani kuolewa, lakini haujui ufanye namna gani. Mwambie Mungu ambaye haishiwe na nguvu, ambaye ndiye Mungu wa milele, ambaye kila kilio duniani, muumba wa kila kitu tunavyoiona, tunavyoitazama na vile ambavyo tuvione, ni mali yake, ni kazi yake. Hiyo kazi unahitaji kwa kwake. Hicho cha unahitaji kuinuliwa kiko kwake. Huduma unahitaji kufanya inapatikana kwake, inapatikana kwake. Kwa nini unalia? Mwaka wa kubadilika, ulikuwa unajitoa, ulikuwa unawasaidia watoto wa yatima, ulikuwa unawasaidia wajane maskini, lakini umepungukiwa, umechoka, umechoka. Usichoke, safari haijafika, hatujafika, tunakaza mwendo. Wewe ambaye kunatenda mema, kubali tena, mwambie Yesu, neema yangu ambayo imemezwa, karama yangu ambayo imemezwa, ikafufuliwe tena, ikarudishiwe. Haleluya! Ninaomba ya machache akae ndani ya moyo wako, akusaidie kumaliza mwaka, kuandaa maandalizi ya kumaliza mwaka. Usiangalie ulivyo, lakini mwambie, mwamini huyo Yesu atatuvukisha salama, atatuvukisha salama. Yeye anajua. Endea kumupa, andika barua, mwandikie barua kabisa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mwaka huu, na umwambie juu ya mwaka ujayo, mwambie, yeye anasikia. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni wakati wa kumwambia Mungu, Mungu, wewe ambaye mkono wako una nguvu, nahitaji simama katika maisha yangu. Naomba simama katika maisha yangu. Naomba siwe kama vile nilivyokuwa mwaka huu, lakini mwaka ujayo naomba uwezo mpya, naomba baraka mpya, naomba kibali kipya kutoka kwako.
Amina. Lakini kabla ya hayo basi, wewe ambao umekubali siku ya leo au umeguswa na siku ya leo, unakubali kumupa Yesu kwanza upya, umukabidhi kabisa maisha upya, umeamuru kwanza upya yale yote alikuwa na kuzuia na kutenga naye, unakubali kuyaacha, unatamani uanze upya mwaka mpya ukiwa pamoja na Yesu, ukiwa pamoja na mkombozi wa ulimwenguni. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mkosefu, naomba unisamehe dhambi zangu zote na ukalifute jina langu, ulifute katika kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu, na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi wamba umekubali kuanza upya na kumupa maisha Yesu upya, na tunaenda kuomba, lakini muda huyu tunaomba kwa ajili ya watu wote wamba huku unafanya maandalizi ya mwaka mpya, wamba unahitaji miaka yako iliyoliwa na nzige ikafufuliwe, usijiachilie kamwe. Na walio wagonjwa, umeona umeenda hospitali imeshindikana, naomba ninapoanza kuombea wagonjwa, inua mkono wako wa kulia kama hivi na uguse mahali panapoumia. Ikiwa unaumia mwili wote utikisike, basi weka kifuani. Kwa wale wanaoumia mwili mzima, unaosikia mwili wote unauma, mkono wa Bwana una nguvu, hauishiwe. Na tumesikia kwamba haishiwe na nguvu. Mwenyezi Mungu nguvu haziishe, iko vile vile. Haleluya. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu, kaka na dada, ujumbe huu unaoenda kumbadilisha, na ninawaleta mikononi mwako Bwana, wale ambao wameguswa, wamekubali kuanza upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, haijalishi wamepita katika magumu, walipita katika changamoto, maana wamekubali Bwana, miaka iliyoliwa na nzige, miaka yao iliyoliwa na nzige ende kufufuliwa kabisa, ukawarudishe baraka Bwana. Mwaka wa 2023 waone baraka. Ikiwa Bwana inawezekana nilikuwa nalia machozi, huyu mwaka kunamalizika, umekuwa mwaka wa tabu. Rabasaka likorobosika tarabasika likondorobosaka, lakini Bwana wanatamani kurudisha kila kilicholiwa na nzige katika familia zao, katika kazini, katika masomo yao, katika biashara vyao, katika maisha yao, katika huduma. Bwana wanatamani Yesu, mkono wako wenye nguvu ulete mabadiliko. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Bendereza, wewe ni Mungu hauishiwe na nguvu. Nikubalie ni walete wagonjwa. Muda na saa ikiwa wewe ni mgonjwa, inua mkono wako, weka mahali pa unapouma, unapoumia, au muweke mgonjwa unaomtunza hospitalini, uko odini, weka juu ya kivimbe chako, weka juu ya vidonda vyako, weka juu mahali ambapo pamepasuliwa, unaendelea kuwa na maumivu, au mwenyewe kama unasema jiweke mwenyewe, ukaombe pamoja nami. Yesu iko mahali hapa, ninajua uwezo wake. Yeye aishiwe na nguvu, aliyo na mamlaka, ana uwezo wa kutuponya, ana uwezo wa kuponya maradhi hayo, maradhi hayo ambayo ni maradhi umeona kwamba ni changamoto kwako. Umeenda hospitalini imeshindikana, umeenda kila maeneo, lakini umeenda hata kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, lakini leo nataka uone kama Yesu mkono wake sio mfupi. Yesu mkono wake ni mkuu sana, unaweza kukutengeneza jioni ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo.
Rikorobosika ndarabasaka. Enda kumwita Yesu niguse, mwambie Yesu niguse kwa mkono wako wenye nguvu, mwambie Yesu niguse, usijiachilie kamwe. Yesu akanatembea muda na saa hii. Yesu atarabasaka rikorobosika rikandarabasaka rikorobosika rikandorobosaka. Yesu anaendelea kugusa, enda kumwambia Yesu usinipite. Unapowaponya wengine, Yesu anaponya. Haijalishi ni magonjwa gani, ni magonjwa sugu, ni magonjwa ya kisukari, presha ilikuwa imepanda, magonjwa ya vivimbe, ni estoma, ni magonjwa ya kansa. Endarabasaka rikorobosaka rikatarabasaka rishandarabasaka. Enda kumwambia Yesu, huu ni mwezi wangu wa kutawaliwa, hizi ni tarehe za kutawaliwa katika umaliza mwaka. Haijalishi amekuambia kwamba hautamaliza mwaka, hautamaliza mwaka, utavuka kwa jina la Yesu, utavuka kwa jina la Yesu. Yesu ambaye anabadilisha, haijalishi wamekuwazia mauti, wamekuchimbulia kaburi, lakini Yesu anakuchimbulia uzima. Yeye anabadilisha uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Endea kutembea, enda ugusa walio na vivimbe, walio na magonjwa ambayo hayaeleweke, yanayosababishwa na ushirikina. Haijalishi umemeza sumu, haijalishi maadui wameibuka kwa sababu ya kushambulia, wamekutia hofu na woga. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanene mema, maana ninaita damu, siyo damu ya mnyama, siyo damu ya kawaida, siyo damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe au ya nguruwe au ya kuku. Ninaita damu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya mwana wa robo korobo baba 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 saka ribo baba baba saka riba baba baba saka rikondorobo sikandra saka ribo baba baba saka. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kutengeneza. Hiyo damu ikatengeneze, hiyo damu ikakaushe, hiyo damu ikavunje na kuharibu yale ambaye amepandwa ndani ya wewe, ambaye amepandwa ndani ya wewe. Ulikuwa utikisike, ulikuwa usimame. Yesu ndiye akunyosha, nyosha mishipa, nyosha mifupa, nyosha mama huyo, nyosha goti lake, nyosha goti lake la kushoto, nyosha goti lake. Endelea kutengeneza Bwana. Haijalishi amemaliza muda kadhalika, hali chochote tumbi na kata, lakini muda na saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na tumbi na kuwa salama. Haijalishi kwa vivimbe, haijalishi stoma imeibuka, muda na saa hii ni maumivu tu. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikakutengeneze, inatengeneza, inaponya, inaponya. Natangaza nuru leo, natangaza uzima ndani ya afya yako, ndani ya afya yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaona uzima, ninaona uzima. Haijalishi kwamba ulikuwa unasema imekwisha, ulikuwa unatoa machozi, lakini Yesu yuko mahali hapa. Mkono wako na nguvu, mkono wako na uwezo, anakutengeneza, anakufinyanga upya katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tazama mama huyu analia kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake, watoto wake, maana watoto wake wote wanavuta banki, wote ni walevi, wote ni walevi, wengine ni makahaba. Yesu, mwezi huyu mama huyu analia, baba huyu analia, anaomba mabadiliko. Hiyo roho ikafe, ikabaki mwezi wa mwaka 2022, maana yake mwezi wa 20, mwezi wa 12, usivuke huo mwaka. Hiyo roho ambaye ni roho ya uzinzi, roho ya mukahaba, roho ya usharati, roho ya ulevi, kwa jina la Yesu amurife, amurife kwa jina la Yesu. Rirabasaka, rirabasaka, rirabasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enda kumwambia, mwambie mwenyewe, sema naomba nivuke upya, naomba maisha mapya, naomba ndoa yangu ibadilike, familia yangu ibadilike, uchumi wangu ubadilike, amani kazini niyaone, niweze kuongoza kwa hekima. Mwambie Yesu, enda kumwambia miaka iliyoliwa na nzige inafufuliwa. Robosaka riko robosaka, robosaka riko robosaka, Saka likorobosaka, miaka yake inafufuliwa, baraka zako zikafufuliwe robosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi wametamka mabaya, wametamka mabaya, lakini Yesu anatamka wema, anatamka uzima, anatamka nuru. Ikawe nuru ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, hapo kazini, ndani ya ofisi yako, mahali ulipo, hapo shuleni, iko amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi nikutakie kila heri. Ninajua Mungu, usikate tamaa na siku moja. Endelea kuwa na matumaini, maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anatenda. Ninakuhakikisha Mungu wetu hapo ukiwa na nguvu, ana uwezo wa kutendea makubwa, ana uwezo wa kutoa mahali ulipo, mahali ambapo unaona kwamba huwezi kutoka. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ila naendelea kukukumbusha tena, mimi na wewe tuendelee kuombeaniana, na mimi na wewe tuendelee kukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Endelea kutafakari kila wakati juu nitafakari juu ya mwisho wangu utakuwaje. Ukitafakari juu ya mwisho wangu utakuwaje, utaogopa dhambi na utampenda Mungu zaidi, na utaenda kutenda mema zaidi, utaenda kuwa na huruma zaidi, utaenda kuwa na upendo zaidi. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.
Kuu sana Mungu unaishi. Mkono